La St. Barnabas Soimining. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nataka kuanza kusema siku ya leo, iko pahali watu wanataka tufike, na iko pahali ambapo Mungu anapenda sisi tufike. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa moja kule Kericho, sitataja. Watu alifikiri watu wanataka afike kuwa kansela, lakini kumbe watu walitaka aanguke kura. Wakamwambia mchungaji, sisi tunakupenda, lakini unajua wazee wako na vitu ambao wanakunywanga. Ukitaka kura yetu sisi tunataka ufike huko ufaulu, lakini ukitaka kura yetu tafadhali tununulie ya wazee pombe. Na huyu pasta akaangalia, akachunguza, akaona hii watu wanataka nifike mbele, na akaamua kununua pombe. Baada ya watu kukunywa, wakasema kumbe huyu pasta ni fake. Pasta gani ananunulianga watu pombe, hata kura haupati? Na alianguka, alikuwa wa mwisho, na baadaye akarudi kanisani kutubu. Wakati mwingine iko pahali ambapo unafikiri ukoo inataka ikufikishe. Wakati mwingine unaweza fikiri kuko na pahali ambapo mwanasiasa anataka kukufikisha ama rafiki akufikishe, lakini wakati mwingine hawatufikishi hapo. Leo nataka kuhubiri kuhusu pahali ambapo Mungu anataka kunifikisha. Mimi penye nataka kufika sio pahali ambapo ukoo itanifikisha, sio pahali ambapo wanadamu watanifikisha, lakini ni pahali ambapo Mungu anataka kunifikisha. Leo nataka kusema kabla Mungu hajakufikisha penye unafika, penye anataka ufike, lazima utapitia changamoto. Kabla hujafika pale ambapo Mungu anataka ufike, lazima utapitia changamoto. Kuko na mtumishi mmoja wa kanisa letu, alikuwa mtu mzuri, lakini alikuwa na changamoto yake. Changamoto yake alikuwa anakunywanga tu pombe kidogo, na kabla hajaenda kwa ibada anakamata kwanza kidogo tu, sisimua yeye, na akifika kwa ibada anaanza, ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu ya kuzikiri na kuungama dhambi zenu, haya ambataneni nami mkisema maneno haya: Baba mwenyezi na mwenye rehema. Watu walipoangalia huyu jamaa maya si mbaya yani, lakini kumbe Mungu hakutosheka naye. Mungu akataka kufikisha yeye mbali, lakini Mungu akitaka kukufikisha mbali lazima ahakikisha unapitia changamoto. Siku moja mchungaji akapata wito wa dharura kutoka kwa ofisi ya uaskofu aende mkutano mbali, na alikuwa na matanga. Akaambia huyo ndugu, tafadhali ndugu, nataka uende kwa hiyo matanga. Yeye alikuwa amekamata kidogo nyumbani, lakini vile padri akamwambia, akajua kabla hajaenda lazima ajisisimue kidogo, akaongeza dosi ingine. Na siku hiyo mvua ikaanza kunyesha. Kama umewahi kunywa pombe kama mimi zamani, mlevi na mvua haisikilizani, kichwa inaanza kuwa mzito. Yaani anasema tu Bwana Yesu atakuja. Yaani anang'ang'ana. Wito ako na manguo yake hapa ya kazi na Biblia, na ameongeza kidogo. Kufika huko, Wakristo ni wakarimu sana.
Karibu sana mhulundu, karibu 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 mkubwa, karibu sana. Wakamwambia kula matumbo. Unajua matumbo na kuchanganyana na chai na hii vitu vingine. Yeye alitaka kukataa, lakini alikuwa na roho ya utumishi, akasema siwezi kataa hii, Wakristo watasikia mbaya. Akaongeza matumbo, ikakuwa tamu. Wacha nikwambie, ikorogane kwa tumbo, matumbo, chai. Sasa amevaa hapo kwa ibada, yaani nakwambia anang'ang'ana tu, anasema moyo tuli baba, lakini tumbo ndio iko na shida. Mwishowe hakuzuia watu kuangalia ni matumbo mbili tatu, na unajua hiyo harufu hauwezi ficha. Yeye akajua Mungu ametaka nifike hatua ingine. Akaenda Jumapili kwa kanisa na akasema, mimi nimetubu, nilikuwa nakunywa, sitarudi tena. Mungu aliniletea changamoto ya mvua na matumbo na kutapika, ndio nisonge mbele. Nataka kusema kabla hujafika penye Mungu anahitaji ufike, lazima utapitia changamoto. Somo letu la kwanza katika ibada ya ushirika utakatifu inaitwa somo la Agano la Kale. Ulisomewa kutoka kwa kitabu cha Samueli wa kwanza 17, kutokea hapo 17 hadi kutokea 20 hadi 49. Waanglikana wanahubiri kutoka kwa taratibu ya masomo. Sio maneno inastahili kukuongoza, ni haya masomo na Roho Mtakatifu akuongoze, akupe ujumbe wa kuhubiri. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Daudi. Mungu alitaka kumfikisha kuwa mfalme wa taifa, kijana aliyokataliwa, baba yake alimsahau. Kuko na watoto wengine baba anaweza kuwasahau, sio kwa ubaya, ni saa zingine kuna wengine ni rahisi kukumbukwa. Kijana mkubwa alikuwa mrefu, mwenye alifuatia alikuwa machachari. Daudi alikuwa anachunga kondoo. Hata Samueli alipokuja kuweka mafuta mtoto wa Jese, baba yake alimsahau. Nabii kupitia kwa Mungu akauliza, na je, huko na kijana mwingine? Akasema iko mmoja, lakini anachunga kondoo. Akasema hatutaketi chini mpaka afike hapa. Je, unajua saa zingine unaweza sauliwa, lakini Mungu akikukumbuka watu watasimama mpaka ufike. Unaweza kuwa chini, lakini Mungu akikukumbuka anakuinua. Lakini hata ukianza safari bado changamoto utapitia. Na nataka nikwambie, Daudi kabla hajakuwa mfalme alikuwa ametumwa, bado alikuwa mtu mkono wa mkono, ingawa alikuwa amepakwa mafuta, lakini alikuwa mtu wa mkono. Sasa ikabidi apelekee ndugu zake chakula. Kabla hajakuwa mfalme, ilibidi apitie changamoto ya mtu mmoja anaitwa Goliathi. Na hiyo ndio somo ambayo tumesomewa leo. Nataka nikwambie, kabla hujainuliwa, wakati mwingine kabla Mungu hajakufikisha pahali pa kunyenyekea, lazima akupitishe kwa changamoto. Kulikuwa na mzee mmoja, huyo mzee alikuwa ni simba. Kitambo kulikuwa na wimbo wanaimba, Simba wa Yuda ananguruma si, lakini hawakujua si simba wa Yuda. Simba boma akifika ananguruma, na yeye teke, ngumi, panga. Lakini siku moja alipokuwa akikimbiza kijana yake, panga ikamgeukia na yeye akajikata mkono, na ikafika pahali akwenda kujitibu, na mkono ikaendelea ikakuwa mbaya, ikabidi akatwe mikono yote mbili.
Yeye mwenye alikuwa simba, Mungu alitaka anyenyekee. Kwa hivyo bila mkono yote mbili angepiga mtu ngumi, angesumbua yeyote, hata akihitaji chochote ilibidi asaidiwe. Nataka niwaambie, wakati mwingine Mungu anakupitisha changamoto ndio akufikishe hali anataka ukue. Daudi ameenda kupelekea mandugu zake chakula. Yeye akafika akapata kuko na jitu moja, jina lake Goliathi. Watu wote wangekuwa na uwezo wa kushinda Goliathi. Changamoto ilikujia kila mtu, lakini hebu tuangalie vile watu walifanya. Number one, kuna wale walitoroka. Wakati changamoto Mungu analeta kwa maisha, kuna wengine wanatoroka, kuna wengine wanaingiwa na hofu, lakini mpaka ushinde hiyo changamoto ndio ufike penye Mungu anataka ufike. Saa zingine changamoto ni kuacha tabia ambayo haimpendezi Mungu. Saa zingine changamoto ni kukosa imani. Saa zingine changamoto ni ya uchoyo. Lakini Mungu anataka ushinde hiyo changamoto ndio ufike pahali ambapo anataka uende. Ukikosa kushinda hiyo changamoto, utakwama pahali ambapo uliko. Goliati alikuwa mtu mkubwa na wa kutisha. Mandugu zake akauliza, mnatoroka nini? Kuna wengine hawakutoroka, kuna wale walitoroka. Changamoto Mungu akitupitisha, kuna wale wanatoroka, hata anahama kwa sababu ameulizwa jambo hili anatoroka. Hata kuna watu wanatoroka wanaenda mbali, lakini Mungu akitaka ukae pale atakurudisha papo hapo. Kitu cha pili, mandugu zake, hao mandugu zake badala ya kukabiliana na changamoto wakapiga makelele. Wakati mwingine ni rahisi badala ya kukabiliana na kelele, changamoto, waanze kupiga kelele. Wakaambia, wewe tunajua ni msumbufu, hakuna kitu unatusaidia. Wakati mwingine watu wanafikiri watatibu changamoto kwa kutoroka, wengine kwa kupiga kelele, wengine kwa kulaumu wengine, hata mandugu wa huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daudi wakaanza kumlaumu. Wakati mwingi changamoto badala ya kukabiliana naye, wengine wanalaumu wengine. Lakini leo tunataka kuangalia mtu mwenye atasonga mbele na kufika pahali ambapo Mungu anataka aende. Kila mmoja wetu tunapitia changamoto. Wengine watataka kutoroka, wengine watataka kukwepa, wengine watalaumu wengine, lakini mshindi ni yule mwenye atakabiliana na changamoto katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie changamoto yako hakuna mwingine anajua, ni wewe mwenyewe. Hata mchungaji ajui. Yenye inakusumbua ni wewe mwenyewe. Kuna mtu anasema walihubiri akasikia atubu, lakini kwa sababu angeona aibu akasema nipatie ruhusa niimbe wimbo moja. Aliimba, roho ilisikia mzuri, lakini mwisho alijua hajatubu changamoto yake. Leo nataka nihubiri kuhusu nitasonga mbele, nifike pahali ambapo Mungu anataka nifike. Leo nataka niongee kuhusu mambo matatu peke yake, alafu niketi chini. Jambo la kwanza, nitasonga mbele. Nitasonga mbele kwa kukumbuka kumtumainia Bwana. Kitu cha kwanza Daudi alifanya, Goliati alikuwa mtu mkubwa na wa kutisha. Na tena Daudi alipoenda akasema, mbona mumenidharau, mnaniletea kijana? Kwa sababu Daudi alichukua tu fimbo yake ya kuchunga na akachukua kombeo na mfuko na akabeba mawe. Na Goliati akamwambia, Saa zingine hata changamoto inatuongelesha. Goliathi akasema, nitachukua mwili wako nikatekate na nitupie ndege. Kuna watu wengine wameongeleshwa na majirani, wengine wamekwambia hautatoboa. Hata kuna wengine wanasema mwaka huu hautafaulu, na hata hii mahindi umepanda sahi haiendi popote, na hata kazi ambayo unafanya ni bure. Lakini waambie nitasonga mbele nikimtumainia Bwana. Daudi alisonga mbele. Kuna wimbo ingine ambaye sijui kama ni ya kanisa wanaimbanga, songa mbele, songa mbele, songa mbele, yelele yelele. Hiyo wimbo haihitaji Yesu Kristo, haihitaji unasonga kwenda wapi, lakini watu wanaimba yelele yelele, songa. Wenye wanasonga mimi sijui, lakini nataka nikwambie nitasonga mbele pale ambapo Bwana anataka niwe. Na Daudi alisonga mbele, jambo la kwanza kwa kumtumainia Bwana. Iko mambo matatu nataka kusema kwa jambo la kwanza. Kitu cha kwanza, hakuangalia udhaifu wake. Sauli alipomuona Daudi akasema, wewe ni kijana mdogo, haujawahi pigana, wewe hakuna pahali ambapo unaenda. Lakini Daudi hakuangalia udhaifu wake, alisema ingawa mimi ni kijana, lakini nimepakwa mafuta, nimeokolewa, ninaenda mbinguni na mimi ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia ukisonga mbele hauangalii udhaifu ulio nayo. Hata kama leo ninaomba, kesho nitapeana. Hata kama leo nimepungukiwa, kesho nitajazwa. Na nakwambia usiwahi dharau mtu ambaye anasonga mbele. Utashangaa miaka ingine wewe ndio unaenda kumuomba. Nataka nikwambie mtu ambaye anasonga mbele ni yule ambaye ako na Bwana na anasonga mbele. Ingawa mtaendelea kuimba songa mbele, songa mbele, songa mbele, yelele, yelele, hiyo wimbo tunaelewa inatoka wapi. Lakini watu yelele yelele wanaenda mbele, lakini mimi nasonga mbele pale ambapo Bwana ameniweka kwenda, na sitaangalia udhaifu wangu. Nataka kusema nilienda pastro siku moja, sijawahi guswa namna hiyo. Huyo mama alipopatiwa kufanya kazi kwa kanisa, akapatiwa kushika kikapu cha kanisa. Yaani wakisapo utasema kinamekerebe onde naibe, yani ki treasurer. Na yeye akaangalia akasema hakukuwa akitoa sadaka, akaamua kufanya biashara. Kwa sababu huyu mama alipofanya biashara akapata sadaka ya kutoa. Huyu alisonga mbele, hakuangalia udhaifu. Kenya na kwa kanisa, na watu wengi wanakufa kwa sababu wanaangalia udhaifu, hawaangalii Mungu ambao wanamtumikia ni mkubwa na hakuna neno lisilowezekana kwake. Wakati mwingi watu wanasemaga ni malaria yangu tu, ni hasira ya ukoo yangu, ni mambo yangu. Unajiangalia, unasahau kuangalia yule ambaye anakuambia usonge mbele. Jambo la pili, wapendwa, usisahau, ukumbuke, si usisahau, ukumbuke yale Mungu alikutendea. Daudi aliposonga mbele, kwanza aliangalia nyuma, akakumbuka huyu Mungu amenitendea, yeye ndiye mweza, aliniokoa zamani, alinitoa wakati nilikuwa nimesahaulika. Kwa hivyo mimi nasonga mbele nikikumbuka yale Mungu alinitendea. Hata mimi leo nasonga mbele nakumbuka yale Mungu alinitendea. Siku moja tulikuwa tunafanya harambee ya kujenga kanisa kubwa inaitwa St. John's Kiminini. Tukaita siku hiyo, Akaamua mchungaji awe mgeni wa heshima. Nakwambia sikuwa na pesa, nikakopesha 1,000, sikukopesha, nikapata 1,000, sijui nilipata wapi, na ingine ikafika mbili. Mimi nilisonga mbele na chenye nilikuwa naye, tukaenda mwishowe tukachanga jumla ya pesa. Harambee ya kwanza ya kujenga hiyo kanisa inaitwa St. John's Kiminini, tulichanga shilingi 10,000 peke yake. Mgeni wa heshima akatoa shilingi 2,000. Tulipomaliza, leirida moja ilikuwa 07, leirida moja akaniambia, "Padri, hey, umejipa tabu, mbona umejiita mgeni wa heshima? Ungeita watu wakubwa kama PS Khaemba," wakati huo anasifika sana. Siku hiyo ilitakana akuwe MP. Pia ungeita watu wakubwa, wewe padri aungestahili kabisa. Lakini nikamkumbusha, mimi ninajua chenye Mungu amewahi kunitendea. Yeye ndiye mwenye uweza, na hii kidogo tukiweka mbele ya Mungu tutajenga kanisa. Hata kwa hii 10,000 mimi natarajia nitaona hii kanisa ikiwekwa wakfu nikiwa kwa parokia hii. Yeye akaniambia hiyo ni ngumu. Mwishowe hata hatukuita wakubwa. Kwa miaka 6 kutokea 2008 tulianza kujenga. 2008 nilifunganishwa ndoa na mchungaji wenu, ilikuwa tarehe 3 Januari, not 2008, 2009, tarehe 3 Januari kanisa hilo likawekwa jiwe la msingi. Bishop alipokuja kwa harusi, kumbe anaangalia, akasema hii kanisa ni lazima mtaweka jiwe la msingi. Unajua tulikuwa siku hiyo hatuna namna, tukang'ang'ana na mzee mmoja ambaye ametutangulia anaitwa Christopher Timbwa na mzee mmoja Kiminini anaitwa Walker Wanyonyi. Hawa ndio walikuwa chair wa kanisa. Tukang'ang'ana tukaweka jiwe la msingi, tukakuwa tuna matofali ya kuweka raundi mbili. Baadaye, kukata hadithi ndefu iwe fupi, kwa miaka 6 hiyo kanisa ni kubwa sana na iliwekwa tiles zaidi ya milioni 10, over 10 million. Ni kwa sababu gani? Nilikumbuka chenye Mungu amewahi kutenda. Wakati unaposonga mbele, angalia nyuma na kumbuka yale Mungu amekutendea. Jambo la tatu, kumbuka kumshuhudia. Daudi akashuhudia akasema, mimi nilikuwa mawindoni, simba akaja nikamuua, dubu akaja, Mungu akanisaidia. Sijui wewe una ushuhuda gani? Mungu akusaidie. Usiposonga mbele hauna ushuhuda. Kuna wengine wana ushuhuda yao tu, jirani alikuja nikamkombanisha, huyu akakuja. Wakati mwingi wengi ushuhuda yao ni vitu ndogo ndogo, lakini wakati unasonga mbele unashuhudia kwamba dubu alikuja nikamwangamiza, na hata simba akaja nikamwangamiza, na hata leo ninajua Mungu ataniwezesha. Wakati mwingi ushuhuda wengine ni kusikia maneno yenye watu walisema wakanikwasa. Hata walisema nilikula mandazi 3 kwa ushirika na miwa na vitu ambavyo havina maana. Kwa ushuhuda kama ya Daudi ya kwamba Mungu aliniwezesha nikafanya mambo haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, kumbuka kumtumainia Mungu ukisonga mbele. Kitu cha pili, kumbuka kuvaa silaha ya Bwana. Kumbuka kuvaa silaha ya Bwana. Daudi ndio huyo, Goliathi amefika, Sauli hana namna, akasema sasa wewe enda, lakini kabla hujaenda nataka nikuvalishe nguo yangu. Wakati mwingi Kenya tunakosa baraka kwa sababu watu wanatafutanga vitu fake. Watu wanakosa baraka.
Wanatafuta mtu kushinda kutafuta Mungu. Kuna wengine walienda kutafuta nyota hapo, na mpaka leo hawajawahi ona hiyo nyota. Wengine walitafuta nyota ya kutogombana kwa boma, na yeye mwenyewe ndio analeta ugomvi. Sasa watu walienda huko, na akiwa huko alitoa 1,000 ambaye hajawahi toa St. Barnabas Soimini, kwa sababu alitafuta nyota. Na baadaye akabakia na shida yake, akarudi St. Barnabas Soimini ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Anaendelea kutafuta nyota. Daudi alipoenda mbele akamwambia, vaa nguo yangu ndio uende vita. Wengine wanatafuta upako ya watu, na hujui Mungu anaweza kukupa upako wewe penye huko. Wanatafuta watu badala ya kutafuta Mungu. Daudi akajaribu kuvaa nguo ikakuwa kubwa. Mungu hawezi bariki watu fake, anakubariki vile ulivyo. Na angalia wengine hata wakihubiri, hata kuhubiri kama mzungu, praise the Lord, hallelujah, God is saying something here. Kama wewe ni Mkale kama mimi, unahubiri na accent yako ya Kikale na Mungu anabariki. Hata ukiwa mwimbaji, imba tu kama wewe, sio ho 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 ho. Imba tu kama wewe. Na hivyo muombaji mmoja kabla hajaomba alikuwa akivuruta mate mzungu kwa kanisa moja ya kiroho. Naimba, dear Lord we pray. Sasa wengine wakafikiri kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuvuruta mate na kukanyaga chini. Baba mwema, naomba. Mungu anakutumia tu vile ulivyo. Napenda Waanglikana wanaimbaga nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu naja. Na Daudi akasema nguo ya Sauli kaa kando, mavazi yake yote akatoa, akatumia vitu ambayo alikuwa akijua Mungu anakutumia vile ulivyo. Hauwezi kuwa mtu mwingine. Mungu hatumii mtu fake. Usianze kupata tabia tofauti ambaye haujui au kuzaliwa naye, umeiga. Kuwa vile ulivyo. Kama unaongea kwa sauti, ongea kwa sauti. Kama unaongea polepole, kuwa hivyo. Kama unaimba vile unaimba naturally, endelea hivyo, na hapo ndio Mungu anakubariki. Jambo la kwanza, vua silaha ya mwanadamu. Maneno ambayo umejifunza, maneno ambayo inatoka kwa wanadamu. Hata ukiomba si lazima uombe kama mwingine, omba vile Mungu anakuwezesha kwa akili na mawazo yako. Jambo la pili, uvae silaha ya Bwana. Silaha ya Bwana ni kuwa na imani, kuwa na ujasiri, kusonga mbele. Daudi yeye akaambia Goliathi, unanijia kwa silaha na upanga, lakini mimi ninakuja kwako katika jina la Mungu aishi. Nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo wagonjwa wanapona. Katika jina la Yesu Kristo pepo zinatoroka. Haihitaji kununua maji ya matakatifu ndiyo ifukuze mapepo. Ni katika jina la Yesu Kristo mapepo yanaenda. Katika jina la Yesu Kristo wamama wanakombolewa. Katika jina la Yesu Kristo mtu anapona. Na katika jina hilo mambo yote inawezekana. Akachukua jiwe akaweka kwenye kombeo. Ni katika jina hilo ndiyo mambo inatendeka. Hata leo katika kanisa hili mambo yote yanawezekana kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la mwisho, usisahau vita ni vya Bwana. Daudi alienda mbele akijua vita ni vya Bwana. God is bigger. Mungu ni mkubwa. He is bigger than malaria. Yeye ni mkubwa kushinda typhoid. Yeye ni mkubwa kushinda homa. Yeye ni mkubwa kushinda mambo yote inakusumbua. Usiendelee kusumbuka. Napenda watu waliimba wimbo usihangaike. Usihangaike, Yesu anaweza. Usikimbie pale ambapo nilisema inaitwa Kamkuywa kutafuta madawa, na mtu mwenye anakupea madawa ana shida zote za dunia. Hata nyumba inakaa hivi na watu wanaenda pale. Kitu ambacho nataka kusema, jua vita ni vya Bwana, na vita vikiwa vya Bwana atatupa ushindi. Na hata leo katika kazi ya Mungu tunaacha vita ni vya Bwana. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa. Siku hizi nimeenda kuhubiri mjini mpaka ni karibu nikuwe padri wa mjini, lakini mimi ni padri wa mashambani. Jambo la mwisho, ikiwa unasonga mbele, ikiwa unasonga mbele, tulia, tulia ama pumzika kwa ushindi wa Bwana. Daudi hakuwa na wasiwasi. Wengine walikuwa na wasiwasi, lakini Daudi hakuwa na wasiwasi. Wengine walilalamika, lakini Daudi hakulalamika. Wengine walilaumu watu, lakini Daudi hakulalamika. Alitulia akijua kama Mungu yuko upande wangu, nina ushindi. Tutatuliaje tukitarajia ushindi wa Bwana wakati tunasonga mbele? Jambo la kwanza, sisi tunatulia kwa imani ya Mungu. Kila siku kuwa na imani ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Watu ambao wana imani wanatulianga kwa Bwana. Nataka nikwambie kuna watu wakilala, analala na vitu tofauti tofauti. Wengine wanaweka sururu chini ya kitanda, jembe, panga, mshale, hata wengine wanabeba vitu tofauti. Lakini kama unasonga mbele katika Bwana, hata kama watu wamekupea changamoto, unatulia ndani ya Bwana. Siku moja ndugu moja tulikuwa tukikaa naye Kapenguria, anaitwa Joshua. Alifika saa 6 ya usiku na alikuwa ameniambia atafika. Mimi nikaacha mlango wazi, mimi nikalala. Asubuhi akaniambia, "Padri, unaweza lala mlango ikiwa wazi?" Unajua mama wanakuanga wajasiri sana, mzee akiwa hata mlango inakuwa wazi. Wacha mzee aende, hata mawe anaweza anaenda kiti, anaongeza karibu. Kabla hajalala anahakikisha mara 6 imefungwa, hata anapigilia msumari ingine. Na iko mama mwingine kama alikuwa huyo huko siku hiyo, mwizi alikuja wakati mzee hapo, na mzee akaambia mama, mwizi akifaulu kuingia ambia mzee hayuko kwa boma. Mzee akaingia chini ya kitanda akatulia. Saa zingine unatumainia mtu, saa zingine ni muoga mtu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ukitulia, ukipumzika katika ushindi ya Bwana, kitu cha kwanza kuwa na imani. Kitu cha pili, kama utafika pahali ambapo Mungu anataka uende. Daudi alifika mwishowe akawa mfalme. Hata leo namuhubiri kwa sababu alifika penye Mungu alitaka afike. Kitu cha pili, akawa na nguvu. Mara zingine wanasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiaye nguvu. Na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Leo kuna watu wamechoka, kuna watu wamevunjika moyo. Ukiangalia hata hii Kenya yetu iko group ingine inaitwa Generation Z.
Gen
Gen Z. Gen Z.
Generation Z,
Gen Z.
Generation Z na wale watu wa serikali wote wamechoka, hawajui suluhisho iko wapi. Wakulima wengine wamechoka, wengine waliweka mbolea wakatoa ushuhuda tofauti, wengine magonjwa imefanya watu wamechoka, shida za nyumba imefanya watu wamechoka, na hata wakati mwingine mambo mengi yametufanya tuchoke, lakini bado tutafika pahali Mungu anataka tufike, kama kanisa, kama parokia, kwa sababu Mungu ni nguvu yetu. Wamngojeao Bwana watapata nguvu. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa, niketi chini. Utafika pahali ambapo Mungu anataka tufike wakati tutajitolea. Mama walikuwa wakiimbanga, jitolee mwenzangu, fanya kazi ya Bwana. Sio tu mdomo peke yake, ndiyo maana umeitwa. Tunajitolea kwa kuimba na pia kujitolea kifedha. Huko na ndugu mmoja tulienda kumtembelea. Kawaida ya pastor, wachungaji wanakuwa wapole, ndugu mpendwa, ukipenda ndugu, ukiguswa utatoa sehemu. Tuko na maneno ya kuota, nitakana utoe na pesa ya ujenzi. Tena kwa unyenyekevu, wameweka mkono nyuma, tafadhali tunakuomba. Huyu jamaa akasema, bwana, mimi ndugu, me I don't beat around the bush. Leo nataka niwaambie mimi sitatoa. Tukajaribu kusema tafadhali. Sema hapana, mimi sitaki kuwadanganya. In fact, mimi ni Mwanglikana kutokea kwetu huko. Hii kanisa yenu imenisinya. Kila siku wanasema A, B, C, D. Mimi sitatoa. Kama wachungaji hatuna namna. Baada ya kukunywa chai, sikuwa nime upgrade kwa turungi. Baadaye nikasema Mwenyezi Mungu awabariki. Kumbe padri anaweza kubariki watu na Mungu akose kuwabariki. Unajua wakati mwingine watu wanatafutanga baraka ya padri, wanasahau iko mwenye baraka na yeye ndio aonaye kwa siri. Tukatoka tukaenda. Huyu jamaa penye alitaka kufika ni kukuwa na kuku 1,000. Alikuwa na 400. Naye alikuwa daktari wa livestock. Alikuwa anajua kuzichanja, anaelewa ugonjwa, anajua kupima. Na hata unajua watu wakulima wengine wanasema hata si Mungu amenisaidia, mimi najua timing pale. Najua nikiona hivi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi. Akasema haya sawa. Sisi tukaenda, wakapatia padri bahasha na padri akafurahi, lakini saa zingine tukaenda na ndugu mmoja. Baada ya siku 4, huyu jamaa aliamka asubuhi, kuku zote 400 zimekufa. Mpaka karibu waseme watu wa kanisa wameroga. Hakuna mtu alimwambia, na hata hakutoa hiyo ushuhuda, yeye alinyamaza. Kabla hajanunua kuku zingine, akaamua kwanza kwa ile faida yake atoe fungu la 10. Hakuambia mtu, akatoa fungu la 10. Na akasema, Mungu, ninaomba ile penye unataka kunifikisha nikuwe naye 1,000, nataka unifikishe. Huku ilipofika 1,000 ndio akakuja kanisani akatoa ushuhuda. Akasema, nyinyi hamjui, mimi mwenyewe nimetambua nitakuwa nikitoa fungu la 10 na shukrani, kwa sababu nimejua kufika penye nimefika imegharimu kujitolea. Na wanasema usitoe kwa kushurutishwa wala kwa kulazimishwa, toa kwa moyo mkunjufu na Mungu atakubariki. Saa zingine changamoto yako unajua, lakini Mungu akusaidie uweze Kujitolea. Mimi nilikuwa mchungaji, nikimalizia, nilikuwa natoa sababu. Parish yenye nilikuwa nafanya nilikuwa nalipwa shilingi 300. Nikatoa sababu hata mimi sitatoa kwa sababu hakuna kitu hapo. Nilienda kupanda mahindi eka 4. Nikavuna mahindi gunia 4 kamili. 1, 2, 3, 4 bila kupingwa. Niling'ang'ana na nakwambia hiyo kazi ilikuwa mzito. Kumbe ukifanya kazi peke yako bila Mungu ni kazi nzito. Lakini Mungu akanifungulia kutokea siku hiyo. Siwezi rudi kwa mambo haya na sijawahi rudi tena. Hata chini ya hiyo, sijawahi rudi hata mara 10 ya hiyo gunia 4. Sijawahi rudi huko tena. Niligundua ukitaka kusonga mbele, fungua moyo, fungua mfuko na utasonga mbele. Waanglikana wanaimba yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi sitoi. Kama hutoi sasa, hautasonga mbele. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Sijui unataka kwenda penye binadamu anataka ufike, penye ukoo inataka ufike, ama mwanasiasa anataka ufike, ama unataka kwenda penye Mungu anataka ufike. Kitu cha kwanza, kama unataka kufika penye Mungu anataka ufike, usisahau kumtumainia Bwana. Kitu cha pili, usisahau kuvaa silaha za Bwana. Kitu cha tatu, usisahau kuwa na imani kwa Mungu, kuwa na nguvu ya Mungu na kujitolea. Mungu wa amani awabariki. Kuna wengine wanataka kufika pahali ambapo watapona, pahali ambapo watakuwa na amani nyumbani, pahali ambapo watakuwa na ufanisi. Nataka kuomba pamoja nawe. Simama pahali ambapo huko katika jina la Yesu Kristo na tuombe Mungu akuwezeshe ufike pahali ambapo anataka ufike. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, hao ni watu wako na wewe unataka wafike pahali ambapo kuna baraka, kuna msamaha, kuna ufanisi, kuna amani na kuna ushindi. Baba mwema, uwafikishe watu wako katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie tukutumainie, tukuombe msamaha, utuondolee dhambi na maovu, na utusaidie tukuweke wewe kama matumaini yetu. Baba mwema, utusaidie kila wakati tukumbuke penye umetutoa na tukumbuke kukushuhudia. Baba mwema, utusaidie tuvae silaha zote, pamoja kinyume cha kila silaha ya mwanadamu katika jina la Yesu Kristo ipate kushinda kila na mipango ya wanadamu ambayo imeandama watu miongoni mwetu, twazikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, utusaidie tuwe na imani utatufikisha. Utusaidie tuwe na nguvu ya kutembea. Utusaidie Baba Mwenyezi, tujitolee kwa hali na mali, na hata siku ya leo utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.